Hapana shaka kila mmoja anafahamu situation walionayo Young Africans Sports Club. Hapana shaka kila mmoja anatambua changamoto ya klabu ya Yanga kwenye timu yao ni nini hasa ambacho kinahitajika. Na napenda nikujuze ya kwamba changamoto kubwa ya klabu ya Yanga ni mfungaji ama ni Fox, the Fox in the box, Hami Messi amekosekana ndani ya klabu ya Yanga mara tu baada ya Fiston Kalala Mayele kuuzwa kuelekea Pyramids Football Club. Hali imekuwa tete sana kwa upande wa washambuliaji wa klabu ya Yanga. Viwango vyao vimekuwa ni viwango vya wastani, ni viwango ambavyo havionyeshi matumaini hata kidogo katika nafasi ambazo wanazipata na kuzitumia. Leo hii afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, namzungumzia Ali Shabani Kamwe, ametamka kwa mara nyingine tena nia ya Young Africans Sports Club kuweza kumtafuta striker ambaye atakwenda kuisaidia Yanga katika michuano kadhaa huko mbele. Nazungumzia michuano ya CAF Champions League, lakini pia nazungumzia michuano ya CAF Confederation Cup endapo kama watashiriki, lakini pia nazungumzia michuano ya NBC Premier League na michuano mingine mengi ambayo Young Africans imekuwa ikishiriki. Sasa ni katika doria za hapa na pale kumtafuta mshambuliaji sahihi ambaye atakuja kuisaidia Young Africans kwa kipindi cha msimu ujao. Wengi wanatupia macho yao kwa Ranga Chivaviro, nyota huyo kutokea pale South Africa kwenye klabu ya Kaizer Chiefs, lakini pia aliwahi kukipiga akiwa pale Marumo Gallants na kuibuka kuwa mfungaji bora wa michuano ya ligi kuu pale nchini South Africa. Sasa ni kitu gani hasa ambacho Young Africans inakihitaji kutoka kwa Ranga Chivaviro au wanatakiwa kukifanya kwa Ranga Chivaviro? Ni swala la dau. Pesa nyingi inatakiwa itumike kweli kweli, dola nyingi zinatakiwa zitumike ili kuweza kuhakikisha wanainasa saini ya mshambuliaji huyo. Ni mshambuliaji mzuri, ana fiziki mzuri, ana umbo zuri, lakini pia ni competitor kweli kweli ndani ya boksi. Amekuwa akithibitisha hayo, na si swala la kuangalia kwenye YouTube videos, ni swala la kuangalia kupitia screen. Watu wamemuona akiwa anacheza pale Benjamin Mkapa na kuscore goli moja. Watu wamemuona akiwa anacheza pale South Africa dhidi ya Yanga na kuweza kuscore goli moja. Moja kati ya washambuliaji ambao wameonyesha kiwango kikubwa sana cha performance msimu uliopita. Na leo Young Africans ina struggle, ina fight, inapambana kwelikweli kumtafuta mfungaji ambaye pengine atakuwa na uwiano au atakuwa na kiwango sawa au zaidi ya kile alichokuwa nacho Fiston Kalala Mayele. Mashabiki wa Yanga wanapeleka wapi macho yao? Wao kwa mtazamo wao ni nani hasa ambaye anastahili kupewa viatu hivyo vya Fiston Kalala Mayele? Hapana shaka Ranga Chivaviro ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasemwa sana na wananenwa sana midomoni mwa Young Africans, hususan kwa mashabiki. Ingawa yupo nyota mshambuliaji wa pale Amazulu Football Club kutokea nchini South Africa, naye pia yupo katika rada za Yanga, uongozi wa Yanga kupitia Rais Engineer Hersi Said, lakini pia na makamu wa rais wa klabu hiyo namzungumzia Arafat Haji, wamebisha hodi kwenye klabu ya Amazulu kuhitaji striker muongozaji wa muda wote, mfungaji bora wa muda wote wa klabu hiyo. Naam, na pengine wako katika mazungumzo wakati wowote na saa yoyote, dili hilo linaweza likatamatika na Young Africans ikapata mfungaji ambaye atakuja kukata kiu maeneo ya pale Jangwani. Pasi za Stefan.